Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. So by the way, kwenye kanda hii tuweze kufahamishana mahala ambapo tupo, to mark register. Kama unanitazama kutoka nchini Kenya, ninaomba uweze kuniambia county, ukipenda unaweza ukaniambia eneo. Na kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile ninakuomba uweze kuniambia taifa ambalo ulipo ili tuendelee ku-engage. Karibu ili tusonge mbele wapenzi watazamaji, ili tuweze kufahamishana. Kuna kitu ambacho nimeweza kukiangalia na nikaona ni heri tupashane. Inaonekana kwamba tangia Raila Odinga alipoweza kufanya handshake na Rais William Ruto, Raila Odinga kama hakuweza kuchukua nafasi ya Kithure Kindiki kama naibu rais, basi Raila Odinga ni rais mwenza wake Rais William Ruto, a co-president if he is not the deputy president. Why am I talking like that? Relax, nitawafahamisha. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa Machi mwaka 2025 palikuwepo na mkutano function katika ikulu ya Kenya mahala ambapo Rais William Ruto alikuwa anapeana chata kuelekea kwa University ya Riara, because nikiweza kuangalia kwenye mitandao ya kijamii yake Rais William Ruto anasema kwamba he was giving the charter to Riara University. You know, a charter ni zawadi ambayo shule inapewa ili kuweza kukuwa recognized, yani kutambulika kwamba shule hii imeweza kujulikana wazi kwamba nayo ni shule ambayo ina bobea kwenye masomo pamoja na tasnia mbalimbali. So a charter ni kitu ambacho shule inapewa kuweza kukua recognized. Unanielewa wapenzi watazamaji? So tarehe 19 Machi ilikuwa ni zamu ya University ya Riara kuweza kupewa charter. Na kusema kweli, Raila Odinga was there, President William Ruto was there at Statehouse. Kithure Kindiki was conspicuously missing. Na kabla sijaweza kuzungumza, nimeweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii yake Kithure Kindiki kuweza kuona endapo alikuwa na any function siku ya Jumatano, na sijaweza kuona any update kutoka kwake Kithure Kindiki iwapo alikuwa na mkutano wowote. Kwa hivyo basi kuna mambo ambayo yanaendelea hapa, kwa sababu huu mkutano ulikuwa ni mkutano wa serikali wa kitaifa. Raila Odinga, William Ruto attended, but Kithure Kindiki was conspicuously missing. Hayo tutayazungumzia. So wageni wakazungumza, Raila Odinga akaalikwa akazungumza. To my surprise, this is the second time Raila Odinga, the former prime minister, is welcoming the president to speak. Has Raila Odinga captured power? Has Raila Odinga taken over nafasi ya deputy president? Is Raila Odinga the co-president of William Ruto?
I have another challenge with the council, the commission, but that is a subject for another day. May I have now opportunity to invite His Excellency the President come and address you. Thank you.
Kulingana na itikadi, yani protocol ya serikali inasema kwamba naibu rais anazungumza, Then naibu rais anamkaribisha rais, anazungumza. Kindiki was conspicuously missing, so Raila Odinga took over as the deputy president or the co-president to welcome President Ruto for a speech. Don't take that lightly. Msichukulie hayo maneno kuwa mepesi. Kwa wanasiasa ama wachambuzi wa siasa watakwambia kwamba there is something cooking. Tumekuwa tukisikia viongozi wakisema kwamba wanataka kumtafutia Raila Odinga nafasi aweze kuchukua ndani ya hii serikali, nafasi kubwa sana. Mfano, kuna rafiki yangu mwenye anaitwa David Ole Sankok. Ha? Siku ya Jumatano asubuhi sana aliweza kutundika kwenye mitandao ya kijamii, unajua aje? Aliweza kutundika akisema, unajua aje wapenzi watazamaji, kuna kitu nakutafutia hapa hivi ndiposa uweze kuelewa kile ambacho ninasema. Kuna kitu ambacho nakutafutia hapa. Aliweza kusema kwamba wanataka kumtafutia Raila Odinga nafasi ndani ya serikali, na ni lazima, sio eti kwamba ni tafadhali, watamtafutia Raila Odinga nafasi ndani ya serikali ili aendelee kushikilia ile nafasi, aje kumuunga William Ruto mkono. Alisema kwamba congratulations Prime Minister Raila Odinga for making Kenya work together instead of working individually. Raila is a king without a crown, but we will crown him soon than you expected. I now understand why Moi worked with you. I now understand why Kibaki worked with you. I now understand why Uhuru worked with you. I now support William Ruto working with you. So ladies and gentlemen, Kindiki missing that meeting, it is significantly speaking. Kwa sababu gani wapenzi watazamaji ninazungumza hivyo? Mnamo siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa Machi mwaka 2025, kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anaandaa chakula cha jioni kwa mfalme kutoka upande, alikuwa anamuandalia chakula cha jioni mfalme wa Netherlands mwenye alikuwa katika taifa letu la Kenya. Raila Odinga was there. Kithure Kindiki was there. Let me say that the government top leaders were there. Raila Odinga was seated next to Kithure Kindiki. Ila picha ambazo ziliweza kutoka pale, Raila Odinga and Kithure Kindiki were not seeing each other. Kila mtu anaangalia kivyake. Kindiki amenuna, Raila ametulia. Kuna mambo ambayo yanazidi kupikwa hapa. Unajua kipindi ambapo Raila Odinga waliweza kusalimiana na Uhuru Kenyatta, tuliweza kuona William Ruto akilia kwamba nafasi yake imeweza kuchukuliwa. Oh, sijui Uhuru Kenyatta hawezi akampea Rais William Ruto nafasi ya kufanya kazi. Je, is Kithure Kindiki a victim right now as we speak? Unajua mtu mwenye anaitwa Gachagua alikuwa ameanza kulia mapema sana. Kithure Kindiki inaonekana kwamba yeye Mr. Yes Sir aweza akazungumza. So hii hatua ya Raila Odinga kumkaribisha William Ruto kuzungumza imeweza kuzua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Wakenya wakiwa wanatoa maneno mbalimbali. Na cha kushangaza wapenzi watazamaji, Kindiki on Wednesday 19th of March was expected to be in Meru and Kindiki missed the function in Meru. Hakufika pale, hakufika Statehouse. Sasa what might be the problem now? Kindiki Ameanza kukua victim. So meaning after the handshake, ladies and gentlemen, Raila Odinga now is the most senior politician than Kithure Kindiki, whether you like it or not. Raila Odinga has captured power, whether you like it or not. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na kitendo hicho. Je, Kindiki ameanza kukua sidelined? Je, yaweza ikawa kwamba Raila Odinga anashikilia nafasi ndani ya hii serikali ambayo bado haijaweza kujulikana? Ndilo swali ambalo nauliza. Je, yaweza ikawa kwamba Raila Odinga anashikilia nafasi ndani ya hii serikali ambayo haijaweza kujulikana? Kwa sababu Wakenya wengi wameweza kusema kwamba Raila Odinga is now acting as the co-president. Raila Odinga is now acting as the deputy president. See you in the next video, ladies and gentlemen. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.